Audio Jungle.
Hatua serikali ya Kenya kupitia barua ya Wizara ya Kilimo kupiga marufuku uingizaji na uagizaji wa mahindi kutoka Uganda na Tanzania imeibua ghadhabu na manung'uniko miongoni mwa wafanyabiashara katika mpaka wa Busia na Malaba. Wafanyabiashara wametaja hatua hiyo kama dhulma za kiuchumi. John Ojambo ana taarifa zaidi.
Wafanyabiashara, wasafirishaji na wapakiaji mahindi katika mpaka na taifa jirani la Kenya wamelalamikia hatua ya serikali ya Rais Kenyatta kupiga marufuku uingizaji bidhaa hiyo nchini humo. Kupitia barua, Wizara ya Kilimo ya Kenya ilitangaza kupiga marufuku mahindi kutoka Uganda na Tanzania kwa misingi kwamba yana kiwango cha juu cha kemikali. Wafanyabiashara sasa wanasema kwamba hatua hiyo haina misingi yoyote na kwamba inalenga kuathiri mapato yao.
Kama mpaka umefungwa, sisi tutaathirika zaidi, kwa sababu sisi kama wakulima na wafanyabiashara wa hapa ambao tunapata kitu kutoka huko ama tunauza huko, tunapata pesa inatusaidia kwa matumizi au kwa shughuli zingine. Kwa hivyo unapata sisi ndio tutaathirika sana, kwa sababu biashara zetu zitarudi chini na pia itatuathiri kiuchumi.
Sio tu Uganda inaathirika na maamuzi ya Kenya, bali pia hata Tanzania tumeona pia wao wamewekewa vikwazo hivyo hivyo vya kuuza mahindi yao nchini Kenya. Hawa wote wapo chini ya Muungano wa Afrika Mashariki na muungano wa kibiashara. Je, ni lipi ambalo viongozi wake wanafaa kulifanya kuhakikisha kwamba angalau biashara mahindi inaweza kurejelewa jinsi ilivyokuwa awali?
Ni kitu ambacho wanaweza kuja pamoja wakajadili na wakasuluhisha ili biashara ziendelee kuendelea kama kawaida.
Uganda hutegemea pakubwa soko la bidhaa za mahindi, sukari na maziwa nchini Kenya. Mwaka uliopita Kenya ilipiga marufuku maziwa ya Uganda sawa na uuzaji miwa kwa kampuni za ndani kwa misingi kwamba vinaathiri soko lake la ndani. Kulingana na utafiti uliofanywa katika mipaka ya Malaba na Busia, Wakenya wengi hutegemea pakubwa mazao ya kilimo kutoka nchini Uganda. Wafanyabiashara wanakadiria kwamba endapo marufuku hiyo haitaondolewa, Wakenya wengi hasa wa magharibi wataathirika pakubwa. Foleni ndefu za malori zimeshuhudiwa katika mpaka wa Busia na Malaba, wafanyabiashara wakikosa pa kuyapeleka mahindi yao. Nikiripotia Radio 1 kutoka Kampala, mimi ni John Ojambo.